Jambo mpenzi wa Fichuzi 254 Media, hapa leo ninakuletea mengine ambayo yametoka kwenye Central Bank of Kenya. Ruto government makes changes to Kenyan banknotes, issues the following directives to Kenyans. According to available sources of news, President William Ruto's government through the Central Bank of Kenya CBK has announced significant changes to Kenyan notes. This move, communicated via press release, introduces updates to various denominations of the currency, including the 50 shillings, 100 shillings, 200 shillings, 500 shillings and 1000 Kenyan shillings banknotes. The updated banknotes will feature several key changes aimed at enhancing security and authenticity. These changes include the signatures of Dr. Kamau Thugge, the Governor of the Central Bank of Kenya, and Dr. Chris Kiptoo, the Principal Secretary of the National Treasury. Additionally, the banknotes will bear the year of the print, 2024, and incorporate new security threads with the color changing effects unique to each denomination.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati ambapo tulikuwa tunadurusu durusu, kuna huyu mchungaji ambaye alikuwa ametabiri hapo nyuma ya kwamba pesa za Kenya zinabadilishwa, wakati ambapo pesa za Kenya zilikuwa zinabadilishwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2019. Pesa hizi zilibadilishwa, lakini mtumishi huyu ambaye ni Nabii Asheri alisema kwamba pesa hizo zinabadilishwa lakini hazitadumu.
Mnabadilisha fedha za Kenya kwa njia mpya, hazitaenda mbali, hazitaenda mbali. Roho Mungu alisema hivi. Unaweza chunguza na ukose kuelewa litatokea wapi, but ni Baba aliyesema. Kwa hivyo hata nani, kama tunataka kusubiri, tusubiri, tutaona.
Tumeona hivi sasa jana ya kwamba Rais Ruto amebadilisha pesa hizi ili kuweza kutoa wizi ambao unazidi kuendelea. Kubadilisha kwa hizi pesa ndio unabii ambao uliotolewa mwaka wa 2019 na huyu mchungaji Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden. Maoni yako ni yapi kutokana na ubadilishaji wa hizi pesa na unabii uliotolewa na mchungaji huyu Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry? Je, unabii huu ndio unaosababisha pesa hizi kubadilishwa ama kuna jambo lingine? Asante kutazama Fichuzi 254, kumbuka kusubscribe.